Jua kwamba maisha fumbo fumbo, penzi misukosuko, maisha fumbo fumbo, penzi misukosuko. Mara ho wanataka ndoa, mara ho nsije nikaboa, mara ho wataniondoa maisha yangu. Hawajui kwamba maisha na pumzi, uhai wa dunia natoa manani. Usijefanya tuchukiane, tukeshe viringeni, lulu ikazima kidogo mchana saa 6.
Hello mai, nimekumisi jamani da, nikikumbuka yale mahaba yako sikuchanganyikiwa na penzi lako, maana juzi nilidata sana mai du. Vile leo turudie kale kamchezo ketu. Vero mke wangu, umefika hatua hii?
Vero, Vero. Juma ni nani huyu?
Juma?
Juma huyu nani Juma huyu?
Mi Juma simjui.
Vero. Juma huyu mjui wakati anatuma message inaonekana jana ulikuwa naye.
Lambert, nikwambie mara ngapi?
Wewe unajifanya mjui Juma?
Juma ndio nani? Usinipigie kelele mimi.
Fumbo, penzi misukosuko, maisha fumbo fumbo, penzi
Shangazi yuko wapi?
Shangazi yako kaenda shamba. Kuna harakati kidogo za mavuno ndo anashughulikia huko.
Shamba mjomba, anajua lote hili.
Ndo muda wa kuvuna anko. Huko sisi tunavuna jua, ukishaivisha ndo mavuno yenyewe hayo.
Mimi ndiyo nimekupiga.
Unasubutu kunipiga mimi kofi?
Mpaka uniambie huyu Juma nani?
Sikiza nikwambie. Huyo Juma huyo ni mwanaume anayejua jinsi ya kunitumia.
Eh?
Anajua mahaba yote, yaani dunia nzima ameshushua yeye. Umenielewa vizuri? Mwanaume gani wewe sio jinsi ya kumtumia mwanamke? Upo upo tu kula kulala na una ni mwanaume. Hivi unajua uthamani wa mwanamke ni nini?
Nikupigwa.
Ni kupigwa eh? Kwenda huko.
Kwa hiyo yuko kule anashughulika na mavuno.
Ni sawa. Anko bana, nimekuja hapa na jambo muhimu sana la kuweza kuambia anko wangu, na wewe ndio msaada wangu.
Sawa sawa.
Naamini anko, sasa nimekuwa. Anko bana, katika pitapita yangu huko nimepata mchumba.
Sawa sawa.
Shenko vipi?
Ah, safi, niambie. Baba yuko wapi?
Da, baba hataweza kufika. Amebanana sana na kazi, ila kaniagiza.
Dokta. Dokta, vipi hali ya mgonjwa wangu?
Tumejitahidi kadiri ya uwezo wetu, mgonjwa wako anaendelea vizuri, ila kwa bahati mbaya ujauzito aliokuwa nao umeharibika.
Ujauzito?
Maisha fumbo fumbo, penzi misukosuko, maisha fumbo fumbo, penzi misuko.
Mchumba huyo ambaye anahitaji kumuoa. Na wewe anko, wewe ndio wa kuweza kunisaidia. Hakuna mtu mwingine wa kuweza kunisaidia zaidi yako wewe na shangazi. Ninaomba swala hili mjomba lisichukue muda mrefu. Naomba unisaidie mjomba wangu.
Kwa kweli mjomba, Ulichokiongea ni kitu cha maana sana na ni swala la msingi sana. Ni vijana wachache kwenye ulimwengu wa leo wenye kuweza kuchukua jukumu kama lako. Napenda nikupongeze mjomba,
Asante sana mjomba, nashukuru.
na cha kukuhakikishia tu mjomba, umelifikisha sehemu salama. Mimi ni mjomba wako, nitalibeba zaidi ya unavyofikiria, na jambo hili nitamfikishia shangazi yako, na jua atafurahi sana, atafurahi sana kwa kweli.
Sawa mjomba, naomba tu lisichukue muda mrefu mjomba, na kwa kuwa ulikuwa unataka kutoka, basi nikuache uwahi mjomba.
Sawa sawa, hilo tumeshalipokea na tutalifanyia kazi. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi mjomba. Hapa ni nyumbani, muda wote unaleta, muda wote unakuja, hamna shida mjomba.
Usijali, yuko vizuri.
Shenko, mbona umeshangaa sana? Kwani ulikuwa hujui kama mjamzito mkeo?
Hakuniambia.
Kwani ilikuwaje?
Tatizo nini?
Mpenzi wangu, kiuno kinaniuma,
Lakini hayo yote uliyataka wewe.
alafu nasikia haja ndogo
Sawa, sasa sikia. Nenda pale.
pale.
Kuwa makini.
Mama, mwizi! Ah! Shenko!
Una nini?
Tumbo! Tumbo!
Ndivyo ilivyokuwa.
Oh, maskini. Pole sana Shenko, lakini na imani Mungu atasimama kati yenu.
Umeniita? Niambie Eli.
Ni kweli kuna mjumbe mzuri sana nimekuletea.
Ujumbe gani huo? Umeanza utani wako Eli.
Sawa. Wewe ni mwanamke anayekupenda sana. Umeniambia kwa muda mrefu sana nikatoa taarifa. Hilo swala nimelifanyia kazi. Nimeenda kwa mjomba, nimezungumza naye na shangazi, na wote wamenielewa. Kwa hiyo basi ujiandae.
Wow. Asante mpenzi wangu.
Nashukuru, nakupenda sana.
Nakupenda eh? Naamini jambo hili nikimfikishia shangazi hatafurahi.
Shangazi yako? Siamini, maana ni mkorofi yule.
Alikuwa mkorofi kwa sababu alikuwa anajua namharibia mtoto wake.
Halo Danasi.
Unasikia Karen? Sitaweza kupita hapo ofisini saa hizi, maana naelekea kwa baba.
Kwa baba?
Kwa baba.
Kuna nini?
Na mazungumzo naye tu, maana kuna sehemu alikuwa ameniagiza, sasa inabidi niende nimfikishie ujumbe wake.
Usingepita ofisini hapa. Tukafunga nikafunga tukaenda wote.
Hapana Karen, maana nimeshachelewa, natakiwa nifike saa hizi kwa baba na kurudi nyumbani.
Haya basi poa.
Unasikia Karen?
Hamna shida basi utanikuta nyumbani.
Hakikisha uzingatie nilichokuambia.
Mwanangu, bora yako wewe kwenye maisha. Ila ungepata bahati ya kukutana na mwanamke kama kwangu mimi sidhani kama kuna kazi ungeifanya. Najua yule mwanamke amefika wakati hatua ile ambayo ni kubwa, hatuwezi kufanya hata mambo mle ndani. Ikiwa inamaanisha kwamba imefikia wakati kila siku mnakuwa kuzozana mle ndani. Yaani ujue mnazozana tena sio kidogo. Yaani wewe unavyoona mpaka sasa hivi kila kitu nifanye mwenyewe, kufua nifue mwenyewe.
Umefikia hatua hadi unaosha vyombo?
Vyombo wewe unasema vyombo? Kupika.
Nadhani hata kufua unafua.
We, acha kuelezea, bado tunamsikiliza we. Ngoja amalize we. Usiimbe wimbo hujatunga wewe nani vesi.
Inauma.
Mwacha amalizie vesi. Bora si utajua wewe.
Sasa nimalize nini? Na ndio hivyo nishakwambia yule mwanamke mwenyewe mambo yake ndio kama hivyo. Yaani kabadilika kiasi kikubwa sana yani.
Bro, nishakushauri mangapi kuhusu mwanamke? Huyu mwanamke achana naye, tafuta mwanamke mwingine uoe. Kila tukikushauri hivi hutaki. Nataka tufanye nini sasa sisi?
Kwenye swala la kuachana na mwanamke huwezi kunishauri mimi nikakuelewa. Wewe unajua yule mwanamke alikuwa ananipa nini? Huyu jamaa vipi huyu? Hayo ni matatizo japokuwa yanatokea.
Hivi Lambert, hapa duniani kuna wanawake wangapi?
Wanawake, si mwanamke waga ni mmoja, wewe ushawahi kuona wanawake wangapi?
Sikiliza Lambert. Kabisa. We pamoja na vitu vyote hivi. Sawa? Una moyo wa aina gani we ndugu yangu?
Moyo wa nyama, lakini kuachana na mke wangu siwezi.
Nisikilize basi wewe, sawa?
Yaani wewe kama una cha kunishauri bora uache.
Wewe sikiliza, una mwili mkubwa kumbe akili hamna. Kichwa kikubwa afu hamna akili. Dingi, tunakaa watu wangapi bwana? Vichwa hivi nikiunganisha kichwa cha huyu na cha kwangu, sawa? Akifanani na cha kwako, yani una kichwa alafu kumbe hamna kitu. Mi yani I.
Huyu jamaa amelewa huyu eti. Sasa tunapoongelea mambo ya familia na vichwa vinaenda na wapi?
Hii jamaa mbona ukuaga hivyo? Rudi nyuma
Sasa nawezaje kurudi nyuma?
sentimita hata kadhaa hivi. Sio
Si tayari.
huyu jamaa bwege kweli.
Huyu ndugu yangu mimi nishamshauri sana.
Amnazo.
Huyu ndugu yangu nishamshauri sana, tena sana. Hapa duniani kuna wanawake wangapi? Lakini kwa nini uteswe na pisi moja? Kuteswa tu na pisi moja ya mwanamke. Vyombo uoshe mwenyewe, utumwe dukani, nguo ufue wewe, chakula cha usiku unyimwe.
La pili, tatu, nne.
Sikia niambie.
Na kitu kingine namaliza.
Ngoja ngoja.
Namaliza, wewe usiniguse wewe corona. Sikiza. Mwisho kabisa, ili la kwanza kuaga nyumbani. Kama nimefanya ni ukubwa lakini hakuna akili, linaaga muda sio mrefu linaondoka. Wewe sikiliza, kuna corona na sio muda mrefu.
Anaenda nyumbani.
Huyu jamaa ameshalewa bana.
Na tena ulivyomwambia umempatia nguo yake ile kama ya kike.
Bro, sikia, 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 naondoka huyo.
Gauni. Sikiliza, ila Lambert anatafuta ushauri, kafikia mwisho kabisa.
Naona karogwa, hamna kitu.
Wewe mimi nina supu yangu hapa. Sikiza. Au na wewe umekasirika? Au na wewe ni wale wale? Mimi naendelea nawatizama wale wale ninyi.
Sawa baba, taarifa ndo hizo nilizokupa.
Ulivyoniagiza hospitali ndio hivyo, mgonjwa wetu anaendelea vizuri. Mi natakiwa sasa niende nyumbani nikamwone Karen.
Na mimi nikipata muda kesho nitaenda kumuona. Nisipoenda basi taenda kumuona nyumbani.
Basi sawa baba, mi sina muda wa kupoteza tena.
Haya.
Ngoja nimwahi huyu binti.
Haya, msalimie sana.
Haya sawa.
Naona unafanya usafi mama. Niambie.
Poa.
Ujue siku ile sikuongea na wewe. Kuna vitu nataka tuvizungumze hapa mke wangu. Ni kwa nini ulikaa kimya sana kuniambia kama ulikuwa na ujauzito? Mbona kimya?
Nisamehe mume wangu.
Kwa kipi sasa? Nikusamehe.
Mimba niliyokuwa nayo ilikuwa sio yako.
Unasema? Shadia, ujue sikuelewi. Umechanganyikiwa wewe? Unakosa nini? Uelewi mimi na wewe tumetoka wapi?
Nisamehe mume wangu.
Na kama ulikuwa sio kwangu, kwa nani? Ulikuwa nani?
Ilikuwa ya John.
John?
Maisha fumbo, fumbo, penzi misukosuko. Maisha fumbo, fumbo, penzi misukosuko.
Halo Eliki, uko wapi?
Nipo kazini saizi mpenzi.
Upo kazini?
Ndiyo.
Samani Eliki, nina ombi moja kwako.
Lipi hilo tena mpenzi?
Naomba tuonane nyumbani kwako leo.
Ah, Sara. Si upo kazini sasa hivi mpenzi?
Najua. Naomba uniachie hilo jambo mimi.
Ah, okay. Basi sawa. Nipe kama nusu saa hivi. Nitajitahidi utanikuta nyumbani. Sawa?
Sawa, asante.
Okay my dear. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Haya, baadaye.
John ni nani?
Yule muuza mitumba.
Shadia, kupenda kote huku kweli umeamua kunivua nguo?
Abe,
Hivi kwa nini umeshindwa kujitambua wewe? Unaletea mambo ya kipumbavu humu ndani.
hapana mume wangu, naomba unisamehe.
Tatizo nini?
Amna.
Hivi kwa nini hivi ukumbuki mimi na wewe tumetoka wapi? Eh?
Nisamehe.
Maana nishajua kwamba maisha fumbo,